Mimi nimetoka kwenye chumba cha habari na nimeishi kwenye vyumba vya habari kwa miaka 10.
Ndio sana.
Se?
Nilipopata nafasi Young Africans, jukumu langu la kwanza ambalo nilisema wazi kwa viongozi, kwa sababu mimi naamini waandishi wote, wachambuzi wote ambao wanaisema vibaya Young Africans ni wananchi.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo mimi nikawatemwa watu kama waasi. Sababu muasi ana jambo lake kwenye nchi yake, lakini ana jambo lake analitaka haliko sawa, atakwenda msituni mpaka jambo lake liwe sawa, atarudi.
Nikae sawa. Ndio.
Nikaomba ridhaa ya viongozi, bwana, naomba mimi nirudishe hawa waasi nyumbani.
Ndio.
Waandishi wote, wachambuzi wote ambao nilifanya tafiti yangu hawa,
Yani wale Interahamwe.
niwarudishe nyumbani. Nikaambiwa hiyo ni kazi ngumu sana.
Aisee. Uh-huh.
Kwa nini? Niachieni nafasi mimi nijaribu. Sasa bwana, nafikiri siku ya pili tu, wala haikwenda mbali. Siku ya pili tu,
Ehe.
mchambuzi mmoja, sitapenda kumtaja jina, akaretweet post ya mchambuzi mwingine ambayo ilikuwa inamuelezea C.e.o wetu matatizo aliyopata wakati yuko Zambia.
Zambia.
Dakika 20 baadaye yule mchambuzi aliyopost ile post akapost nyingine kwamba bwana, taarifa kumbe hizi zilisha thibitishwa, bwana akawa safi, alishasafishwa.
Sawa. Ehe.
Sasa huyu mchambuzi mwingine ambaye aliretweet ile ya pili hakuenda kuichukua, akaweka kwayo kwamba bwana, kumbe ile jambo lilishasafishwa, akabaki na ile ile ya
Akabaki na ile ile ya kwanza tu.
Na ile ile ya kwanza.
kwanza. Nikaambiwa aimalizia vizuri.
Unaona? Sasa
Unaelewa bwana? Nikaelezwa ugumu ulivyo kwa waasi ambao wameikimbia nchi, wameenda msituni.
wako msituni.
Kwamba palikuwa kama mtu alikuwa anataka kutoa taarifa kwa nia njema, ushatoa ya kwanza, umma umeshafahamu, kwa sababu wachambuzi tunafuatiliwa sana, umma umeshafahamu kwamba C.e.o alikuwa na matatizo haya na haya na haya.
Kwa nini hii aliiacha?
Lakini dakika 20 baadaye clarification ilikuja kwamba bwana, huyu bwana ameshasafishwa na chama cha soka na mamlaka pale, bwana yuko safi.
Tatizo kumbe? Ishasafishwa.
Kwa nini hii ya pili bwana hakuiretweet kwenye peji yake au hakuipost kwenye peji yake, akaclarify ule mjadala, akaacha ile ile? Kwa hiyo ina maana watazamaji wote wa peji yake ambao walifuatilia siku ile pengine walilala na taarifa ile ile.
Walibaki na ile ya mwanzo. Umemaliza ALLY KAMWE?
Amemaliza hiyo tweet aliweka SHAFII DAUDA. Aliye retweet ni Bin Kazumari.
Nini Kazumari? Nilikuwa nazunguka zunguka, kumbe jambo liko hapa.
Mbivu na mbichi kumbe zimejulikana.
Sawa.
Sasa bwana Kazumari.
Mimi si ndo nimeamua kusema.
Tukuhoji, sawa.
Twende taratibu.
Ndio.
Akaja huyo mtu akaweka nyingine. Lakini watu wamesahau kitu kimoja.
Ndio.
2 days kabla hajatangazwa C.e.o, mimi nilipost picha ya C.e.o na maelezo, wasifu wake na ubora na wake na uzoefu aliokuwa nao, bila kuweka matatizo aliyokuwa nayo. Yani kasema huyu atatangazwa fresh, ana uzoefu, amewahi kuwa kafu, amekuwa hivi, amekuwa hivi. Akaendelea. Siku ya Afrika wamtangaza Yanga wao wenyewe wakaweka wasifu na ubora. Mimi nikapita nao pia nikapachika, tukaenda. Hivi vyote that is positive. Nobody wanted to see it kwa sababu wanaona kama anakosea huyu, lakini that was positive, pure positive. Hakuna kitu chochote kibaya. Lakini sasa nikasema tutakuja na upande wa pili.
Sasa hapo utamu utaisha, ngoja.